Serikali imeanzisha mchakato wa kuwaondoa watu wanaoishi karibu na mito ya Ngong, Nairobi na Mathare ili kuboresha mazingira ya mito hiyo inayopita ndani ya jiji la Nairobi. Akizungumza na tume ya kusimamia mito hiyo katika ofisi yake iliyoko Karen, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa uchafuzi wa mito hiyo ni hatari kwa afya ya wakazi wa Nairobi na hivyo ni lazima isafishwe.
I'm informed that the communities living along the three rivers are ready to move. The issue at hand is dealing with those claiming to own the properties on the riparian areas. Through coordination of the Commission, the communities along the rivers, Ngong, Nairobi and Mathare, have been mapped and segmented into 18 zones. Reclaiming the riparian areas will pave the way for programs of transforming the rivers through a multi-agency approach. The role of the national and county governments will be key in the success of this mission, as will be demonstrated by presentation from the Ministry of Defense. It is encouraging that these communities and other stakeholders are ready to reinforce the work of government in this initiative. We also want to connect the affordable housing program with the rivers regeneration plan.